Shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za NTV ya dhuhuri. Mamia wakazi wazazi wanaodai kutapeliwa mamilioni ya pesa na serikali ya kaunti ya Uasin-Gishu katika mpango ulionuiwa kuwawezesha kusoma huku wakifanya kazi nchini Canada na Finland wamejitokeza tena wakitaka kaunti hiyo kuwarejeshea pesa zao, la sivyo warejelee maandamano. Wakizungumza mjini Eldoret, wazazi hao waliokuwa wameandamana na wanao walisema wamevumilia tangu mwaka uliopita wakitarajia serikali ya kaunti ingetimiza ahadi ya Rais Ruto, lakini hilo halijafanyika. Wazazi hao wanadai zaidi ya shilingi 800,000 wanazodai kulipa miaka miwili iliyopita. Aidha, walikanusha madai kwamba serikali ya Uasin-Gishu imewafidia na kuwapeleka baadhi yao Canada na Finland. Baadhi ya wazazi waliamua kwenda mahakamani ili kutafuta haki.
Anybody from the county purporting that we've already been paid, we want those people to come out and tell us who have they paid. If we, the parents standing here, we've not been paid, how are other parents claiming that they have already been paid? The real parents and students are here. We are representing the so many parents behind us.
Hatukuwa tunawapea hii pesa tufanye na kesi na wao, tulikuwa tunawapea hizi pesa ndiposa watoto wetu waweze kwenda mashule. Saa hii ni zaidi ya mwaka 2 tangia wakati nilipowapatia pesa zangu over 1 million. Time is ripe now to give us back our money.
I want to tell you that all parents are now back. They are together. They are united.
Yes.
They have realized that they were being lied, I mean cheated by leaders.